أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
عن الدنيا. رسول الله صلى الله عليه وسلم علم الدنيا كلها الإيجابية في كل مرحلة من مراحل حياته. لما أنزل الله عز وجل قوله على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، ماذا فعل رسول الله؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إيجابيا مع هذا النداء. صعد صلى الله عليه وسلم على جبل الصفا، ثم جعل ينادي على قريش بطنا بطنا: يا بني فلان، يا بني فلان، يا بني فلان، حتى اجتمع الناس له من كل أن خيلا تريد أن تغير عليكم من خلف هذا الوادي، أكنتم مصدقين؟ قالوا نعم، ما جربنا عليك كذبا قط. قال: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال له أبو لهب: تبا لك سائر اليوم. جزاك الله خيرا، ربنا يحفظك. نستأذنك، سمحان، رخصة. فقال له أبو لهب: تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا؟ فأنزل الله عز وجل قوله: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. فرسول الله صلى الله عليه وسلم كان إيجابيا مع النداء الإلهي الذي وجه إليه، وقام بإنذار الناس وتبليغهم دين الله عز وجل، ولم يفكر في كثرة أعداد الكفار والمشركين، إنما امتثل أمر رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على معلم الناس الخير سيدنا محمد.
Bismillahirrahmanirrahim. Shekhe baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza amesema tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuswali swala hii ya Maghrib, kwa sababu kuna wengine wameikosa kwa sababu mbalimbali, wengine uvivu, wengine magonjwa, wengine waliitaraji waipate lakini hawakuipata. Sisi Mwenyezi Mungu ametujalia kuiswali swala hii, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jengine pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia Waislamu, kwani kuna watu wengine hawana fikra hata kidogo kama wanautamani Uislamu au watakuwa Waislamu, na wengine wanautamani hawaupati. Yaani kuna watu wanaziwiliwa, wanautaka Uislamu na wanataka kusilimu, lakini kuna amri zinawaziwia kwamba msisilimu. Kwa hiyo wanakufa na jambo wanalo moyoni. Sisi kuwepo Waislamu tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisha akaomba dua ambayo ni ndefu, tutaiacha kama ilivyo kwa sababu ni dua. Tutaingia katika maudhui ambayo aliyotuletea shekhe leo. Anasema sisi Waislamu vyovyote tutakavyoishi tunatakiwa tuitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtumewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anatakiwa aishi maisha ambayo ya kukubali wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema hivi ndivyo alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku zote alikuwa anaitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ajabu watu wa sasa au Waislamu wa sasa, yawezekana kuna amri ya aya, hadithi, lakini mtu akaipuzia akaiacha. Mtume hakufanya hivyo. Akasema angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliposema kwamba fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, Muhammad, anza kwa yale ambayo tulikuamrisha, fanya yale tulikuamrisha na wapuuzie washirikina. Mtume akaonesha mwitikio wa dawa hii Yani mbalimbali, kila tumbo anajua hawa banu fulani, hawa banu fulani. Akaanza kuwaita juu ya mlima, akawaalika kule, wakaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya, aliwaambia hivi, mnaonaje kama nitakwambieni nyuma ya mlima huu wanatuchomozea maadui, wanataka kuja kutudhuru? Wakasema tutakukubali kwa sababu hatuja kusikia wewe kupata kusema uongo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatekeleza wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasi anatutaka tunapoona aya ya Mwenyezi Mungu basi haraka tuikimbilie kuitekeleza, tusio wenye kuipuzia. Hivi ndivyo alivyotuonesha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alipowaita na kuambia vile, waliposema tutakukubali, akawaambia basi nimekuja na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikubali wito wake, tufuateni Uislamu. Uislamu ambao kama tutaufuata watatukubali mataifa yote ulimwenguni. Kwa kusema vile, Abu Lahabi alipoona kwamba lile jambo aliloleta Nabii Muhammad nizamu zao, tawala zao zitakuwa zenye kuvunjika, hazipo tawala zao zilipokuwa za kudhulumu watu, akina Abu Lahab akina Abu Jahal walipokuwa wakidhulumu watu. Kwa hiyo mizali Uislamu hautaki kudhulumu, hilo jambo litakuwa hakuna. Kwa hiyo wao wataishi vipi? Abu Lahab akasema, tabaraka ya Muhammad, hal hadha jamaatana, umeangamia wewe mwana kuangamia, hii upo umetuita hapo uje kutuambia hivi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainama kwa huzuni. Mwenyezi Mungu akamletea aya ambazo zinasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalat alhatabi fi jidiha hablum min masad, kwamba kuja kumsafisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad si mwenye kuangamia, bali Abu Lahab ndio mwenye kuangamia, mikono yake na yeye mwenyewe, na hazitomfaa mali zake hizo alizokuwa nazo na wala atakazozichuma badala hapo na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitomuokoa. Sijui kuwa na mali nyingi ndio ataokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu hiyo haitotokea. Lakini anatuambia kwamba angalia Nabii Muhammad alivyoitikia wito wa Mwenyezi Mungu, hakujua hasira za Makuraishi, hakujua jambo lote, hakuzingatia hayo kama watanidhuru hivi, watanifanya hivi, watanifanya hivi. Yeye aliitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nasi anatuambia tunapoona wito wa Mwenyezi Mungu tuishi na tabia ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
قلت لحضراتكم حياة النبي صلى الله عليه وسلم حافلة بالإيجابية والمواقف التي أثر فيها صلى الله عليه وسلم وعلم الناس فيها كيف يكونوا مؤثرين. كلنا نسمع عن حادثة الهجرة من مكة إلى المدينة المنورة. رسول الله صلى الله عليه وسلم في رحلة الهجرة يعلمنا الإيجابية ويعلمنا التخطيط ويعلمنا أن نوزع الأدوار على الناس ليقوم كل واحد منا بدوره المكلف به. فهو صلى الله عليه وسلم في رحلة الهجرة هو القائد للركب. هذا القائد اختار مساعدا وهو أبو بكر الصديق، ثم اختار فدائيا لينام مكانه وهو علي رضوان الله عليه، ثم اختار رجل استخبارات يأتيه بأخبار أهل مكة ليلا وما يتكلمون به وما يدبرونه من مكائد للنبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه، وهو ابن أبي بكر الصديق. ثم اختار من يقوم بعملية الإمداد والتموين له بأن يأتي بما يحتاجه من طعام وشراب، وهي السيدة أسماء بنت أبي بكر الصديق. ثم برجل يخفي أثره وأثر صاحبه في الطريق، وهو عامر بن فهيرة، كان يسير بالأغنام فيخفي آثار أقدام الإبل التي كان يركبها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم اختار صلى الله عليه وسلم دليلا ليدله على الطريق، عارفا بالطريق خبيرا بها، فاختار عبد الله بن أريقط اليهودي، رغم أنه كان يهوديا إلا أنه كان أمينا، فوثق النبي صلى الله عليه وسلم في أمانته. ثم اختار صلى الله عليه وسلم مكانا مؤقتا يختبئ فيه لمدة 3 أيام وهو غار ثور.
وهجرته من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة على ساكنها أفضل صلاة وأزكى سلام وأتم تحية.
Naam, shekhe, yani leo katuletea jambo kubwa kweli kweli. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yametufunza sisi Waislamu tusiwe wenye kuathiriwa, sisi ndio tuathiri watu. Lazima tulazimishe watu watuige sisi Waislamu, sio sisi Waislamu tulazimike kuwaiga watu wengine, yani tuathiriwe na mambo mengine. Lakini umma wa leo, Waislamu wa leo sisi tumeathiriwa na mapesa na madola na makitu kaza kaza. Sio vibaya, lakini tunatakiwa tuende nazo hizo pesa katika mlolongo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio pesa ziwe zikutoe katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio nyumba nzuri, nyumba nzuri ikutoe katika njia ya Allah Subhanahu. Unatakiwa uwe nazo, lakini uwe ndani ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitoke nje hapo. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuathiriwa bali aliathiri watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake alichukua tahadhari na akaweka mbinu mbalimbali ya kufanikiwa dawa yake. Tunaona kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Sio alihama Mtume kama mkimbizi, hapana. Mtume amefika Madina, anajulikana leo Mtume anakuja. Mkimbizi au mjui unamshtukia kashafika tu, lakini Mtume alienda kwa mipango maalum hadi watu kipindi kile, wanahabari wa kipindi kile, kamera zao zilikuwepo mitende, walikuwa wanapanda juu ya mitende kutafuta habari kwamba anatokea wapi. Leo sisi tuna kamera hizi ambazo za kuonekana hivi. Kwa hiyo mambo ya kamera hakuanza sasa hivi, alianza toka hiyo, lakini ile mbinu tu ndio imebadilika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuhama kwake alichukua tahadhari. Kwanza alimtafuta mtu wa kumweka pale katika kitanda chake ili aonekane Mtume bado yupo, naye alikuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, alimwacha pale. Makuraishi kila wakiangalia wanaona Mtume yupo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa kiongozi, lakini haikutosheleza tu kiongozi, lazima awe na wasaidizi. Hivi anatufundisha Mtume, ukiwa kiongozi lazima uwe na wasaidizi, usiwe peke yako tu, utafeli. Lazima uwe na wasaidizi. Akamchagua msaidizi ambaye katika safari yake Sayyidina Abubakar Siddiq ambaye kafuatana naye, lakini pia alimchagua mtu ambaye atakawaletea chakula kule watakapokuwepo, kwa sababu safari hii inahitaji tahadhari, kujificha. Si kama mtume muoga, hapana. Mtume uoga na ulipo uoga na mtume mwendo wa mwezi mzima, siku 30 ndio uoga. Kwa hiyo mtume alikuwa hana uoga. Kwa tafsiri hiyo, mtume alikuwa haogopi kufa, ila alikuwa anatuonesha sisi, unapotaka jambo lifanikiwe lazima uchukue tahadhari, uwe hai ili lifanikiwe. Sio mimi si muoga unafanya fanya alafu umekufa, jambo lile litafanikiwa vipi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuonesha tahadhari hizo. Pia akamchagua mtu ambaye akupeleka chakula, mwanaye Sayyidina Abubakar Siddiq ambao Asma. Lakini alikuwa Abdullahi ibn Abi Bakar Siddiq, huyu alikuwa anapeleka taarifa, anakuja anakaa vijiweni, anakaa wapi, anasikiliza wana mpango gani leo. Akisikia leo lazima huyu jamaa tumtie mbaroni, anampelekea habari kwamba leo imesema nini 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 nini. Na hawa wakati walipokuwa wakienda, alimchagua mtu ambaye wakupeleka ni mbuzi kule malishoni, ambao alikuwa akipita na yule mchunga mbuzi anapita, zile nyayo za mpeleka chakula na mpeleka habari zinafutwa, hazionekani. Hizo zote mnatakiwa ili mfanikiwe, lazima mchukue mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikaa ndani ya pango lile siku tatu. Siku ya kuondoka, Mtume alimchagua mtu ambaye atakayemuonesha njia za uchochoro uchochoro, sio barabara moja kwa moja. Hii yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha ili tuweze kufanikiwa Waislamu mambo yetu, siri lazima iwepo. Hata wewe ukiwa na mambo yako ya kiuchumi, ili ufanikiwe lazima uwe na siri. Kama huna siri ufanikiwe. Kwa sababu jamaa anasema huyu jamaa kila siku anafanikiwa tu, anapata mapesa, anafanya fanyaje huyu? Akishajua anakuja kuweka kikwazo hapo hapo. Lazima uwe na siri moyoni mwako ndio ufanikiwe, bila hivyo huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari juu ya mambo yetu na yafanikiwe, lakini sio kuacha, sio kuacha. Tukiacha tutaathiriwa, na tukiathiriwa tumetoka nje ya Uislamu, na tukitoka nje ya Uislamu hatupati pepo.
Lazima tubaki ndani ya njia na tuweze kuchukua tahadhari, tufanikiwe juu ya Uislamu wetu huu.
صلوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه. يكافئ الإيجابية حتى بعد موته. فلقد كانت هناك امرأة تنظف مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه المرأة ماتت، فافتقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم أياما، يعني ما رآها يوم ولا اثنين ولا ثلاثة، ثم سأل عنها: أين فلانة التي كانت تنظف المسجد؟ قالوا: يا رسول الله ماتت. فقال: ألا أعلمتموني لأصلي عليها؟ يعني هل أخبرتموني أنها ماتت لأصلي عليها؟ قالوا: يا رسول الله كرهنا أن نشغلك، يعني ما أحببنا أن نشغلك، قلنا هو نائم، قلنا يقضي مصلحة، فصلى عليها من صلى من الصحابة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دلوني على قبرها، أين دفنتموها؟ فدلوه على قبرها، فذهب فصلى عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله عز وجل منورها بصلاتي عليهم، صلى الله عليه وسلم. فهو صلى الله عليه وسلم لم يقل هي امرأة فقيرة وماتت وانتهى أمرها، وإذا كانت تنظف المسجد فإننا سنرزق بغيرها ليقوم بعملية نظافة المسجد. لا، هو صلى الله عليه وسلم كافأها على أنها كانت إيجابية وكان لها دور في المجتمع الذي تعيش فيه، وهو نظافة وتجميل مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكافأها أعظم مكافأة أن صلى عليها على قبرها بعد موتها صلى الله عليه وسلم.
Allahu Akbar. Bismillah. Naam, shekhe anaendelea anasema Mtume ni mwenye kumpongeza mwenye kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama wewe utaupuuza. Akatutolea mfano, angalia mwanamke huyu alikuwa aliitikia wito wa Allah kusafisha ni masjid. Alikuwa kazi yake kusafisha msikiti. Huyu mwanamke kusafisha msikiti ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anataka misikiti iwe safi. Kwa hiyo huyu alikuwa kazi yake, aliitikia wito wa Allah kwa ajili ya kusafisha nini? Msikiti. Na kazi hili, tendo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuonyesha kwamba bora yule ambaye anaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu hata kama mchache, huyo kwa Mwenyezi Mungu ni bora. Mtume alifariki huyu mwanamke, yeye hakupata habari. Akauliza, mbona simuoni yule mama alikuwa akisafisha safisha msikiti? Ambaye oh, Mtume yule ameshakufa siku nyingi, yule imekufa. Akamwambia, mbona hamjaniambia? Ah, wewe Mtume uache kazi ya kupokea wahi nini, tukushughulishe kwa mtu amekufa mfagia msikiti bwana. Mtume akasema hapana, kwa nini msinijulishe nikamswalia? Alikuwa anafanya kazi tukufu kabisa huyu. Akamwambia nijulisheni kaburi lake nikamswalie. Basi wakampeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi la huyu msafisha msikiti, mchezea vumbi za msikiti, akapelekwa. Alipoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali swala ya ghaib, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kaburi hili lilikuwa limejaa kiza, na Mwenyezi Mungu ameondosha kiza kile kwa mimi kwa kumswalia. Ona, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha thamani ya mtu aliyoitikia tendo dogo kabisa la kusafisha msikiti. Je, kama tutaitikia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwaje? Na tukiwa wenye kupuuza basi tutakuwa wenye hasara. Kwa lazima tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu vyovyote vile utakavyokuwa, hata ukiwa mdogo, tusiwe wenye kubeza, tusiwe wenye kupuuza, kwa sababu ukipuuza hiyo aya, ukampuuza labda msemaji au ukampuuza huyu si kwa sababu gani, ujue unaipuuza aya ya Mwenyezi Mungu, unapuuza wito wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tuitikie wito, tusimuitikie mtu, tuitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama unatoka kwa mtoto mdogo. Hivyo tutakuwa tumemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema maisha yetu yawe maisha ya kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
نعم. ولقد أنزل الله عز وجل على قلب النبي صلى الله عليه وسلم الله نوح دعا قومه إلى عبادة الله عز وجل 1000 سنة إلا 50 عاما، 950 سنة يدعو قومه إلى عبادة الله عز وجل. لما أصروا على كفرهم وطغيانهم وبغيهم، أوحى الله تبارك وتعالى إلى نوح عليه السلام أن اصنع سفينة، اصنع السفينة. امتثل نوح لهذا النداء وقام بصنع السفينة. كان قومه كلما مروا عليه وهو يصنع السفينة يضحكون ويهزؤون ويسخرون، يقولون نوح يصنع سفينة في مكان لا ماء فيه، كيف ستسير هذه السفينة على الرمال؟ تمشي في الشوارع، سفينة نوح تمشي في الشارع هكذا. وهو يقول لهم إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. لما كان نوح إيجابي وصنع السفينة وتفاعل مع أمر ربه، ماذا كانت النتيجة؟ كانت النتيجة وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر. لما كان نوح إيجابي، النتيجة المحصلة لإيجابيته نجاته ومن ركب معه السفينة وإغراق الآخرين. نسأل الله السلامة أجمعين.
Naam, Sheikh anasema faida ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe usiangalie akili yako inakubali au haikubali, wewe itikia, alafu utaona faida yake. Asema akatuonesha Mwenyezi Mungu kwa mitume yake anaitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema mfano ni Nabii Nuhu alayhi salam alipoitikia wito wa Allah, tunakuja kuona matokeo yake aliyopata. Anasema Nabii Nuhu alayhi salam alilingania miaka 1000 isipokuwa ni miaka 50, yani ni miaka 950 alikuwa analingania ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadi watu wake walipokuwepo wabishi, yamewapata tu miongoni mwa watu wachache, lakini wengine wabishi wamepinga. Mwenyezi Mungu akamwamrisha atengeneze jahazi. Angalia Nuhu kwa vile mtume na anaitikia wito wa Mwenyezi Mungu, hakuona huyu Mwenyezi Mungu ananiamrisha jahazi tena hapa, jahazi baharini hapa nchi kavu hivi. Yeye aliangalia Mwenyezi Mungu, mimi nikasema nitengeneze jahazi, nitengeneze jahazi. Akatengeneza jahazi. Wale ambao wanaotumia akili, yani akili ukiifuata inaweza ikakupeleka kombo kweli kweli. Yani mambo ya akili haya, inapokuja mambo ya Mwenyezi Mungu tunatakiwa tuachane na akili, tufuate amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiifuata akili na kupoteza. Na si wengi, hususan watu wa Dar es Salaam tunatumia akili sana. Yaani mambo mengi ya Mwenyezi Mungu tunapuuza puuza na tunatia tia mzaha mle. Jamani, tuacheni haya. Anasema alipoanza kutengeneza jahazi, wale wakaanza kusema, yaani ukiangalia kiakili maneno yao sahihi kabisa. Ambia Nuhu umeshaisha wewe. Wewe unadai utume, sasa umeacha sasa hivi kulingania tena utengeneza jahazi, ushakuwa fundi seremala. Haya, hilo jahazi tuambie. Hapa bahari poko, hilo jahazi utalipeleka, utalikokota. Basi toka lini jahazi likatembea nchi kavu? Jahazi utengeneze ufukweni, ina maana likiisha tu unalipeleka, unalisukuma baharini huku unakotengeneza wapi? Kiakili unaona maneno ya watu ni kweli kabisa, lakini kiwito wa Mwenyezi Mungu amekosea. Nuhu akasema, kama nyinyi mnanicheka mimi, mnanifanya mzaha, basi na mimi siku hiyo nitakuja kukufanyeni mzaha, acheni tu. Akatengeneza jahazi lake vizuri. Ya hili jahazi lilipoisha, kabla ya kutokea ile tukio, hawa jamaa walienda kuweka vinyesi mule, wakalijaza kweli kweli. Wakaona sasa Isa anataka apande, tumuone atapita, atapandaje. Mwenyezi Mungu akaja kuwekea maradhi ya mapele, mapele kabisa, yani kila wakitafuta dawa walikuwa wapate. Siku moja mtu mmoja alienda kuweka mzigo wake kama kawaida, akateleza mkono wake.
Ulipoteleza na ulipopangusa ule upele ukatoka, akaona ehe, akayaoga kabisa. Aliporudi mjini, wakimwangalia wakakuta anaambia, bwana wewe mwenzetu vipi, mbona umekuwa safi? Akamwambia ehe, kule jamaa mji mzima wakaenda wakaanza kubeba kule, wakalisafisha tena hadi likawepo, mtu akikosa aje na osha osha kwa maji kabisa, yani hadi likawepo safi wala halinuki. Lilipoisha Mwenyezi Mungu akaanza kusema, akayatoa maji chini ya ardhi ambayo aliyokadiria kiasi alichokikadiria, akaanza kutoka chini na mengine yanabubujika kutoka juu, mvua. Nuhu akapanda na watu wake katika jahazi ambalo limetengenezwa kwa mbao na misumari. Lakini faida nini? Kwa sababu Nuhu hakudharau wito wa Mwenyezi Mungu. Aliambiwa tengeneza jahazi, akatengeneza. Ndio iliyomuokoa kwamba yeye aliitikia wito wa Mwenyezi Mungu. Kwa nasi tukisikia wito wa Mwenyezi Mungu tuitikieni, tusipuuze. Huko ndo kuna nusura, vyovyote itakavyokuwa. Mizani ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haukutupi, na wale wanaofanya mzaha na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatawanusuru hao wanaotegemea kuwanusuru. Binadamu wenzako hakunusuru, haikunusuru ilizi wewe wala mnyama wala binadamu wenzako. Mizani sisi wenyewe hata kujizuia mafua tusipate hatuwezi, basi hatuna uwezo wa kujizuia na lolote lile ambalo linatokana kwa Mwenyezi Mungu. Usalama wetu tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu. Tusione sijui labda bwana mkubwa fulani, bwana mkubwa fulani, tukiitikia wito wa Mwenyezi Mungu hivi. Hizo akili zetu zinatudanganya. Tuitikieni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata nusura Mwenyezi Mungu hapa dunia na akhera. Kwa hiyo Sheikh leo katukumbusha tuwe wenye kuishi, wenye kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe wenye kudharau.
ونبي الله موسى على نبينا وعليه أفضل الصلوات وأتم التسليمات كان إيجابيا، وكان فاعلا، وكان مؤثرا، وكان مستجيبا لأمر الله عز وجل. فإنه لما طارده فرعون وجنوده حتى وصلوا إلى البحر، قال أصحاب موسى: إنا لمدركون. قالوا: سنهلك لا محالة، فإن العدو من خلفنا وإن البحر أمامنا، فأين النجاة؟ فقال الله عز وجل لموسى: اضرب بعصاك البحر. ما فكر موسى في هذا الأمر، وما قال وماذا عسى أن تفعل هذه الضربة للبحر؟ العدو من خلفي وسأغرق في البحر إن أدركني العدو. ما كان أنبياء الله عز وجل وما كان الصالحون يفكرون بهذه الطريقة، افعل يفعل وانتهى الأمر، ويسلم الأمر لصاحب الأمر ومن يدبر الأمر. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر، كانت النتيجة فانفلق، فكان كل فرق كالطود العظيم. انقسم البحر نصفين حتى جعل بينهم كالشارع. مشى موسى ومن معه في هذا الشارع في وسط البحر، ثم عبروا، وجاء فرعون ومن معه ليدركوا موسى في هذا الشارع. فلما وصلوا إلى منتصف البحر أطبق الله عز وجل عليهم الماء، فكانت النجاة لموسى ومن معه، وكانت عاقبة فرعون ما أخبر الله عز وجل به، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Naam, Sheikh anasema pia Nabii Musa alayhi salam alikuwa mwenye kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu na mwenye kufanya. Alikuwa si mwenye kufikiria fikiria. Jambo la Mwenyezi Mungu linapokuja haupasi tena kuanza kufikiria fikiria. Itikia na tekeleza. Asema angalia Musa alayhi salam alipotumwa kwa Firauni. Yaani ingekuwa mimi na wewe tusingeweza hiyo. Yaani Musa aligombana na mtu wa Firauni kule, akampiga ngumi, akauawa wakati anamgombelezea mtu wa kabila lake. Alafu akatoroka akaondoka. Sasa Mwenyezi Mungu anasema rudi kule kule kwa wale ambao waliwarudia ndugu zao, ndugu yao. Na bado wanakumbuka, hawajasahau. Wewe unaweza kurudi, lakini Musa aliona kwa vile amri ya Firauni akawa anamfukuza anataka amuue. Musa akamwambia na watu wake, tuondokeni tumkimbie Firauni. Akawa anaondoka. Wakafika sehemu njia ambayo walikuwa wanapita ilipotea, walipotea kutoka Misri kwenda zao Syria. Yaani kuna njia ya kuzunguka wanapita nchi kavu, lakini wao wakapotea, wakatokea ile ya baharini. Kumlaumu watu wake Musa. Wameamini kabisa ile imani, lakini pale sasa imani zinaanza kuporomoka. Akamwambia Musa, hapa sasa kwa hakika tumekufa. Maana yake Firauni yuko nyuma yetu na mbele yetu kuna maji. Ima tuingie kwenye maji tufe na maji, au tusubiri kifo cha Firauni, kuuliwa na Firauni. Watu imani ishawatoka tayari. Musa akamwambia subirini. Mwenyezi Mungu akampa wahi Musa, akamwambia piga bahari. Nalo hilo Musa hakufikiria. Yaani wewe na ungeanza, yaani kama mimi na wewe tungeanza kufikiria bakora hii nipige sasa hii bahari, tena Mungu mbona ananiambia hivi? Mimi niko katika tatizo kubwa hapa, ima nife kwa maji, ima kwa Firauni, yeye ananiambia nipige bahari, mbona ananiletea mzaha huyu? Lakini Musa hakuona mzaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye kachukua bakora akapiga bahari. Maji yakagawanyika yale, kama kila upande ikawa kama mlima, maji ardhi chini ikawa safi kabisa nyeupe, tena unaweza ukapita hata na lori. Njia kabisa kavu. Musa akaingia na watu wake akapita. Akafika mwisho na Firauni akaja akaingia na watu wake akaangamia. Maji baadaye alipoona kwamba watu wa Firauni wako kati kati, mwisho washatoka na mbele hawajatoka kule, maji akarudi akawazamisha. Lakini Musa alikuwa sio mwenye kutetemeka au kutetereka katika kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akawa mwenye kufanikiwa. Kwa sababu sisi mtu akiwa anauguliwa tu na mwanawe, kaenda huku kaenda huku, vipimo havionyeshi kitu, anakimbilia kwenye shirki. Sasa iwe jambo kubwa kama hili, na kati hapo ndo unataka uchukue subira na ufuate maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ufaulu. Kwa sisi kwenye matatizo, dini yake imewekwa kwenye matatizo, ndio kwenye njia. Hata watu wa uchumi wanakwambia kila unapoona ugumu ndo hapo hapo kuna mafanikio. Yaani usiache. Ndo hapo hapo angalia hapo hapo, ukiona unachimba dhahabu lakini kuna jiwe, basi fanya kila juhudi ilo jiwe litoe upate dhahabu. Iko hapo hapo. Sasa sisi kuna ugumu tunakimbia, tunataka ulaini laini. Kwa lazima tuwe wenye kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutekeleze kwa tahadhari na kwa ufundi ambao wa kuijua dini ya Allah na kuielimisha. Dini yetu nyepesi kabisa, imeelekeza vizuri, haitaki matatizo. Kwa hiyo tuwe wenye kutekeleza dini ya Allah kwa weledi kama alivyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa wenye kufanikiwa tu. Na wale ambao walikuwepo wanaona labda kuna kikwazo kikwazo au dini mbaya mbaya, tukitekeleza vizuri wataitamani, kwa sababu dini hii mimi na wewe hatujashikiwa upanga, na mababu zetu huko hawakuwa Waislamu, lakini mimi na wewe Muislamu. Kwa nini? Tuliona mema mazuri. Na kuna Muislamu mwingine pengine alikuwa haswali, lakini anajifikiria mwenyewe, hivyo mimi na mizambi hii yote nife hivi hivi, si kuna moto huko? Anakuja msikitini anaswali. Sasa katika hali kama hizo, hivyo hivyo tutekelezeni, watu wataitikia tu dini kama Nabii Ibrahim alivyowaita watu hija. Leo hii mamia kwa mamia wanaenda, kwani wito ule waliusikia kipindi kile? Mwenyezi Mungu kawezesha. Kwa sisi tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu, tutekeleze. Allah atawezesha njia, tutafanikiwa Uislamu bila matatizo yote.
صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله. في القرآن الكريم نماذج كثيرة جدا للأنبياء وأهل الصلاح الذين كانوا إيجابيين، لكن تعالوا نستعرض نموذج أو نموذجين لمخلوقات ضعيفة جدا لكنها كانت إيجابية وأثرت. منها النملة. النملة ساق الله عز وجل في القرآن خبرها، بل والأعجب من ذلك أنه سمى سورة في القرآن باسمها، سورة الإيه؟ سورة النمل. هذه النملة الحشرة الصغيرة التي نطأها بأقدامنا ولا نراها، صغيرة جدا، كيدوكو، تمام، صغيرة جدا، ومع ذلك كانت إيجابية ومؤثرة. قال ربنا تبارك وتعالى وهو يحكي خبر نبي الله داود ونبي الله سليمان عليهما السلام، قال: حتى إذا أتوا على واد قولها. إذن هي خافت على بني جنسها، خافت على قومها، وكانت إيجابية وكانت مؤثرة وحذرتهم: ادخلوا مساكنكم. كان بإمكانها أن تتوارى هي بمفردها عن الطريق الذي يسلكه سليمان، هي تأخذ جانب وتسلم هي، وبعد ذلك لا يهمها من ينجو ومن يهلك. لا، لكنها فضلت نجاتها ونجاة عشيرتها وجنسها وقومها وأهلها، فقالت: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فلا تكن أعجز من النملة في الإيجابية وتقديم الخير والنفع للناس والتأثير في المجتمع الذي تعيش فيه.
Naam, Sheikh anasema tukisema hapa walioitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mamia na mamia, mitume, watu wema wako ambao wengi kabisa tukianza kuwahesabu hapa wala hatumalizi, kwamba walioitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha wakafaulu. Lakini anasema tuangalie miujiza miwili ya viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao walioitikia wito na kisha wakataka kuwanusuru watu kupitia wito huo. Akisema tumwangalie mdudu mdogo tu, sisimizi. Sisimizi aliitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia ndani ya shimo, lakini si yeye peke yake, yeye akawaathiri wenzake kwamba wasije wakaangamizwa wakapata matatizo kupitia jeshi la Suleimani na watu wake. Anasema Mwenyezi Mungu anatoa ripoti kuhusiana na Namli, na hadi sura ikapewa jina la mdudu huyu, surati Namli. Anasema Suleimani alipokuwa anakuja na jeshi lake, wakafika kwenye jangwa, huyo majangwani kule, inaweza kuwa hamna majani, hamna nini, ardhi nyeupe kabisa. Sasa kule kuna hawa sisimizi ndio wanakuwa wanatanda kweli kweli wengi. Anasema Suleimani alipokuja huyu sisimizi alikuwa tu kuangalia, Suleimani anakuja akaingia yeye shimoni peke yake, au akakaa pembeni kidogo, Suleimani apite afu ajitokeze kwake, au atakaye kanyagwa na achane nao. Lakini mdudu huyo hakufanya hivyo. Anatufundisha sisi nasi tusiwache wanadamu wenzetu wakawa wanaangamia. Lazima tufate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tuokoe jamii, Waislamu na wasiokuwa Waislamu waokoke. Yaani sisi kama tumepanda jahazi moja, wa chini wanatoboa wanataka maji, tunapita katika mto maji baridi, wanasema tukipanda huko juu tutasumbuka bwana, toboeni chini huku tupate maji tunywe basi. Lakini ile fikra yao ya kiu, je, lile jahazi ile maji waliotoboa yashakunywa imetosheka, lakini ikijaa watazama, na akizama na sisi wa juu tutaponyoka, sisi wote tutazama. Lazima tuokoe hivi. Kwa hiyo anayejua kule juu kwamba wajamaa wanataka kutoboa huku, lazima ashuke na maji, asiseme si wanatoboa sehemu yao bwana, ashuke na maji awatelee wakinywa, kiu ikatoka, hawatoboi tena, je, watasalimika nao ndo tutasalimika sisi. Ndo sisi Waislamu tulivyo. Tukisema tuacheni tu jamani hivyo wanavyofanya, watadidimia wao na sisi. Kwa hiyo anasema huyu sisimizi aliwaambia sisimizi wenzake, enyi sisimizi, ingieni kwenye mashimo yetu, asije Suleimani na jeshi lake akakanyageni, kwa sababu yeye hahisi kama kakanyaga kitu. Wale sisimizi wote walimuitikia wito na wakaingia wakasalimika. Kwa hiyo lazima tuitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata nusra fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo shekhe anasema kwamba huu ni muujiza, ni muujiza. Sisimizi anakubali wito wa Allah, kwa sababu sisimizi sio kwa maarifa yake, alijua wahi na Allah kwamba Suleimani anakuja, na pia Mwenyezi Mungu akamsikilizisha Nabii Suleimani wakati sisimizi anawaita wenzake. Suleimani akasikia wazi wazi, ilikuwa ni amri ya Allah kwamba Suleimani, sikia huyu mdudu anavyosema. Kwa nasi tuwe wenye kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unapotokea, tusio wenye kupuuza, tutanusurika. Tusione kuitikia mwito wa Allah ndo tunaangamia, hamna. Ukiitikia mwito wa Allah nusra upate, ima fi dunia ima fil akhirah, lakini nusra ipo. Lakini ukiepuka nusra ni wito wa Allah, maangamizi. Hata ukihesabu duniani umenusurika, lakini ni maangamizi. Kwa lazima tuitikie aya za Allah, hadithi za Mtume, ili tupate kunusurika.
وفي الختام أيها الأحباب، الرسالة التي أريد أن أوصلها لحضراتكم منفعة للناس في حياتهم الدنيوية أو في حياته الأخروية. يقول الإنسان يوم القيامة: يا ليتني قدمت لحياتي. واعلموا أن أبواب الخير كثيرة ومتنوعة وتتناسب مع طاقات وقدرات كل واحد منا، لكن على المرء أن يكون إيجابيا ومؤثرا. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للصحابة مرة: على كل مسلم صدقة، يعني كل مسلم لا بد أن يتصدق. قالوا: يا رسول الله، أرأيت إن لم يجد، يعني ليس معه مال يتصدق به على الفقراء والمساكين. قال: يعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قالوا: أرأيت إن لم يفعل، لم يعمل يعني، أو بحث عن عمل فلم يجد مثلا. قال: يعين ذا الحاجة الملهوف أو ذا الحاجة الملهوف، يغيث إنسان، ينصر إنسان مظلوم، يساعد إنسان في حاجة، المهم أن ينتفع الناس منك بنفع. قالوا: أرأيت إن لم يفعل؟ قال: يأمر بالخير أو المعروف، يتكلم بلسان كلام طيب، ينصح الناس، يعظ الناس، يأمر بالمعروف ينهى عن المنكر. قالوا: يا رسول الله، أرأيت إن لم يفعل؟ قال: يمسك شره عن الناس فإنه له صدقة. يسلم الناس منه ويبعد شره عن الناس، يكون له بهذا الأمر صدقة. هذا الحديث يبين أن وجوه الخير كثيرة ومتنوعة. هذا يسلك مسلك الصدقات لأنه صاحب مال، وهذا يسلك مسلك إعانة الملهوف المستغيث، وهذا يأمر بالخير أو المعروف، وهذا وهذا وهذا، وهكذا تتنوع أبواب الخير على كل المسلمين، فينتفع المسلم من أخيه المسلم في كل منحى من مناحي الحياة يفيده في الدنيا والآخرة. جزاكم الله خيرا لحسن استماعكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Naam, shekhe kwa kumalizia anasema nasaha zake au ujumbe wake kwetu, hasa akaanza na nafsi yake. Anataka nafsi yake ifanye hivyo, nasi pia tufanye hivyo, kwamba tuwe wenye kunufaisha wenzetu, yani uitangulize nafsi yako, yani kuitanguliza nafsi yako, yani kumfanyia mwenzako wema. Kila jambo ambalo unajua hili kheri, basi mtake mwenzako naye apate, mfanyie. Yani ukifanya labda umeacha wewe kula ukamwachia mwenzako ale, pale umeitanguliza nafsi yako, yani umeitanguliza akhera. Kile kitu chako umekiweka akhera, umewekeza. Kwa hiyo anasema kwamba tuwekeze akhera, kila mmoja kati yetu sisi tufanye kazi hiyo. Kisha akasema kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila mmoja anapenda afanye kheri. Unaonaje kama ukatafuta kazi ukaenda kufanya, kisha ukapata riziki yako ya halali, na pia ukapata kipato cha kutoa sadaka ukawapa watu? Masahaba akamwambia kama hakupata kazi, atafuta kazi hakupata, sasa atafanyaje? Akamwambia basi kama hakupata kazi atafute hata mwenye mzigo hivi, anapata shida, hata amtwishe, au tatizo fulani amsaidie, mkokoteni lake labda amburuzie, hiyo pia atakuwa amefanya kheri. Asema hakumkuta sasa huyo mtu akumsaidia kwa hilo, inakuwaje? Ndio katafuta kazi hajapata, na yeye hakumuona kumsaidia katika hilo, au nguvu hana. Akamwambia basi anatakiwa aseme kheri, zungumza maneno haya ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani, mambo ya kheri, wausie watu ndoa zao zinavunjika vunjika ovyo, waambie utaratibu mzuri ambao ndoa zivunjike vunjike ovyo, kadha wa kadha ambao unaweza ukawaambia watu ya kheri, sio kuwagombanisha watu na kuwafitinisha watu, waambie ya kheri. Kwa sababu akamwambia kama hana hata la kheri la kuzungumza, hajui aya wala hadithi, sio shehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi ziwia mikono yako na mdomo wako kuwaudhi watu, shari watu, yaani mkono wako usimpige mtu wala mdomo wako usimtusi mtu, ziwia, kana ya kwako mwenyewe. Hilo nalo utashindwa? Wewe hauzungumzi, lakini hauzungumzi na mtu la jambo ambalo la kumtusi wala kumpiga, kumkemea, wewe umekaa tulia, umetulia. Hiyo nayo ni kheri, watu wanapata manufaa kuwepo na wewe, kwa sababu wao Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu, lakini pamoja kama mwenyewe hujui kwamba kukaa kwako kimya watusi watu au nini, kwa Mwenyezi Mungu unaandikiwa thawabu, na ukimtusi mtu unaandikiwa dhambi, ukimpiga mtu unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo wewe jiziwie shari zako zile, usiwapelekee watu, hiyo Mwenyezi Mungu atakulipa malipo makubwa. Kwa hiyo shekhe akasema njia za kheri ziko nyingi nyingi, hata tukianza kuzihesabu hapa hatuwezi kuzimaliza. Basi kila mtu atafute zile njia za kheri, awe mwenye kuitanguliza nafsi yake, kwani siku ya Kiyama au mtu atakapokufa atakupo analalamika, nasema ya laitani qaddamtu hayati, lau mimi ningetanguliza uhai wangu, yani ningefanya matendo ya kheri. Kwa ili tusifikie kulalamika kwa huko, basi tuwe wenye kufanyia na kheri sisi kwa sisi, na kila mtu akipenda kumfanyia mwenzake kheri, ile kheri itakuwa inazunguka kati yetu, mwisho wake kwamba tutakuwa umma ambao wa kheri na hatutokuoneana choyo wala fitna, na tutakuwa watu wema kabisa. Kwa hiyo shekhe ili ndo anaolihimiza na alianza kutuonesha mifano mema kabisa ya mitume, watu wema ambao walivyoishi, hata wadudu ambao walioitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuitikie wito wa Mwenyezi Mungu kuishi kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، والتفرق من بعده تفرقا معصوما، لا تجعل بيننا ولا منا ولا حولنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد وأسهم فيه، واغفر لعماله ورواده وزواره ولمن يصلي فيه، واغفر لجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.